Asante Yesu.
Hallelujah is the highest praise we can give our God.
Haleluya, ni sifa ya mwisho ya juu kabisa ambayo tunaweza kumpa Bwana.
Thank you, Jesus. For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tumshukuru.
Thank you, Lord.
Ni neema, tunanyenyekea kutumika.
Hallelujah. In all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Amen.
Amen. Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesens, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. It's a privilege and an honor to be before God's people today
Haleluya, tunanyenyekea kuja mbele ya watu wa Mungu siku ya leo kuleta mkate wa uzima, neno la Mungu.
to bring forth the bread of life, the Word of God. Hallelujah. We're going to go right to our lesson today.
Haleluya. Yes.
The title of our lesson is Daily Seeking Jesus and His Word.
Kichwa cha habari cha somo la leo, kila siku kumtafuta Yesu na neno lake.
Daily Seeking Jesus and His Word.
Kila siku kumtafuta Yesu na neno lake.
And a focused thought, a thought that we have concerning this lesson.
Na wazo la tunaliita wazo la kusisitiza,
Hallelujah. Because God's Word is the measure of all truth.
kwa sababu neno la Mungu ni kipimo cha kweli yote.
We should search the scriptures
Tunapaswa kuchambua maandiko
daily to keep our faith strong.
kila siku ili kuimarisha imani yetu.
Search the scriptures daily to keep our faith strong in the Lord.
Tuchambue maandiko kila siku kuimarisha imani yetu.
Amen.
Amen.
Amen. We need the Word of God
Tunahitaji neno la Mungu
to give us direction.
kutupa mwelekeo.
We need those that have the Holy Ghost need the Word of God to feed the inner man.
Wale waliojaa au wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wanahitaji neno la Mungu ili kumlisha yule mtu wa ndani,
The inner man, the Holy Ghost that is in you.
yaani yule Roho wa Mungu aliye ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And let us go turn our Bibles, hallelujah, to Matthew 4:4, please.
Hebu tuelekeze Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 4:4.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
When you get a chance, could you read that, please?
Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Lord. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Matthew 4:4. Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus said, hallelujah. But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Amen.
Amen.
We should not live by just the natural bread that we eat.
Hatupaswi kuishi kutegemea tu chakula cha mwili cha kawaida tunachokula,
Hallelujah. But the word of God, hallelujah.
bali neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Every word, not some, but every word of God that proceeded out of the mouth of God.
Kila neno, sio baadhi ya maneno yanayotoka katika kinywa cha Mungu.
Amen. That's what we should live by.
Ndicho tunapaswa kuishi kwayo,
The word of God, hallelujah, God's commandments that we may live.
amri za Mungu, ili tuweze kuishi.
Ecclesiastes 12:13.
Tukienda katika Mhubiri 12:13, tasoma katika jina la Bwana. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Read 14 as well.
Yes, please.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14, it says, let us hear the conclusion of the whole matter.
Yes.
Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man.
Amen.
For God shall bring every work into judgment, with every secret thing, whether it be good or whether it be bad.
Yes.
The whole conclusion of the matter of our existence and what we're to do as the people of God
Yaani mwisho wa yote tunaofanya kama watu wa Mungu
is to fear God and keep his commandments.
ni kumwogopa Mungu na kutunza amri zake.
Keep God's word.
Kutunza neno la Mungu, kulifuata, kulitii.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. And it says, Hallelujah. It's our duty. It's our whole duty, the whole duty of man to do this as, hallelujah, not just as a servant of God, but as a child of God,
Wajibu wote wa mwanadamu sio kama watumishi tu wa Mungu, bali kama watoto wa Mungu ni kutii amri zake,
as one created in his image.
kama tulioumbwa kwa mfano wake.
And it says in Ecclesiastes 12 and 14, hallelujah, for everything that we say and do will be brought into the judgment,
Tukumbuke kila tunachosema na tunachotenda kitakuja kuletwa mbele ya hukumu,
whether good or bad.
whether ni kama ni kizuri, chema au kibaya.
Amen. This is why it's important to daily, every day, to seek Jesus and his word.
Ndio maana ni muhimu kila siku kumtafuta Yesu na neno lake.
We don't worship God just on Sunday.
Hatumwabudu Mungu Jumapili tu peke yake.
We don't worship God just on Saturday
Hatumwabudu Mungu Jumamosi tu peke yake,
or any other individual day of the week.
au siku yoyote ile moja tu katika wiki,
But we worship God 24/7.
bali tunamwabudu Mungu masaa 24,
Every day of the, every minute, every second, every minute, every day, hallelujah, every month, every year, hallelujah.
kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, mwaka mzima.
Amen.
Amen.
We're to worship God always, at all times.
Tunapaswa kumwabudu Mungu muda wote, wakati wote.
The man of God said, I will bless the Lord at all times,
Kuna mtumishi wa Mungu alisema nitamwabudu Bwana kila wakati,
and his praise shall continually be in my mouth.
na sifa zake zitakuwepo daima katika kinywa changu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Having a praise for God.
Kuwa na sifa kwa ajili ya Bwana
Daily seeking Jesus' face
kila siku, tukitafuta uso wake na neno lake.
and his word. Amen.
Amen.
As we go to St. John, 14th chapter, and we're going to read from verses 22 through 26.
Tukienda kwa waraka wa Yohana 14.
I just want you to do 23 and 24 at this time. Again, St. John chapter 14, verse 22 and 20, correction, chapter 14, verse 22 through 26.
Okay.
Amen.
You want me to do 22 and 23?
Yes, please.
Okay. Tasoma katika jina la Bwana. Yuda siye Iskariote akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou wilt manifest thyself unto us, and you show yourself unto us, and not unto the world?
Yes.
Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words. Hallelujah.
Hallelujah.
And my Father will love him, and will come unto him, and make his abode with him.
Yes.
Amen. If a man keep my words, the Lord said,
Mtu akitunza maneno yangu
they're going to see me.
wataniona.
I'm going to make myself available to them
Nitajiweka, nitakuwa tayari kuwa, nitachukua muda wangu kuwakaribia, kuwapa muda wangu,
because he kept my words.
kwa sababu ametunza maneno yangu.
And for you to keep God's word, for God to come to you, you have to be obedient.
Na wewe kutunza maneno ya Mungu mpaka Mungu akaja kwako, utakuwa umetii neno.
Hallelujah. You have to be obedient.
Inabidi wewe mtii wa neno, na inabidi uamini.
And you have to believe. How believe what? That he is God.
Kuamini nini? Kwamba yeye ni Mungu.
For they that come to him
Kwa maana wale wajao kwake
must believe that he is.
ni lazima waamini kwamba yeye yupo,
And he's a rewarder of them that diligently seek him.
naye hutoa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Read 24, 25, and 26, please.
Haleluya. Nitasoma 24 mpaka 26 kwa jina la Bwana. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalo lisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
St. John chapter 14, Verses 24 through 26. He that loveth me, hallelujah, not keepeth not my sayings. And the word which ye hear is, hallelujah, is not mine, but the Father which sent me.
Amen.
This thing have I spoken unto you, being yet present with you.
Amen.
But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Comforter, which is the Holy Ghost, which the Father will send in my name.
Mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina la Yesu.
He shall teach you all things and bring all things to your remembrance,
Atawafundisha yote na kukuwakumbusha yote
whatsoever I have said unto you.
ambayo Bwana Yesu amesema kwetu.
When you receive the Holy Ghost,
Kimpokea Roho Mtakatifu
which is the Comforter, hallelujah.
ambaye ni mfariji,
The Holy Ghost got a name. It's the Comforter, the Comforter which is the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, mfariji ana jina ambaye ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Spirit of God will teach you all things and bring all things to your remembrance.
Yaani Roho Mtakatifu atakufundisha yote na kukumbusha yote.
He said, whatsoever I shall say unto you.
Amesema chochote kile alichosema kwetu.
Who do you mean? Who I say unto you? What Jesus say unto you.
Maana yake nini? Yaani Yesu aliyosema kwetu.
This is why Jesus wants you to know him. Hallelujah.
Hii ndio maana Yesu anatafuta sana tumjue, tumfahamu.
The only way you're going to know Jesus is, hallelujah, through his word.
Na njia ambayo utaweza kumjua Mungu ni kupitia neno lake.
Study to show thyself approved, a workman not being ashamed.
Soma kuhakikisha kwamba wewe ni mtumishi ambaye umekubalika, mtu wa Mungu aliyekubalika, ambaye huna haja ya kuona haya.
Amen. Hallelujah. So daily seeking Jesus, hallelujah, and his word.
Kila siku kumtafuta Yesu, kumtafuta Yesu na neno lake.
Somebody say, in the word of God, I got a hiding place.
Kuna mtu mwingine kwa neno la Mungu anasema ana mahali pa kujificha.
Let us go to John, St. John, chapter 15,
Twende Yohana sura ya 15 mstari wa 7, nitasoma katika jina la Bwana.
verse 7. Read that, please.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Amen. The word of God is the power of God unto salvation.
Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Blessed are those that believe and have not seen.
Wamebarikiwa wale ambao wameamini na hawakuona.
Here in John chapter 15, verse 7,
Yohana 15:7, Yesu alisema,
Jesus said, and I'm going to read, if any man abide in me, and my word abide in you. Hallelujah. If ye abide, hallelujah, if you are in me,
yaani ikiwa mko ndani yangu
and my words, Jesus said, abideth in you,
na maneno yangu, anasema Bwana, yanakaa ndani yenu,
ye shall ask whatever ye will, and it shall be done unto you.
haleluya, mtaniomba chochote kile na mimi nitakitenda.
Jesus said, whatsoever you ask of me, in another epistle,
Katika maandiko mengine Bwana alisema chochote mtakachoniomba mimi
he said, whatsoever you ask of me, and don't waver,
na hamta sita sita, hamtakuwa na mashaka, nitakutendea, nitakupatia.
don't doubt, I will do it. I will give it unto you. Hallelujah.
Haleluya.
We walk, hallelujah, by faith, hallelujah, you're made whole.
Tunatembea kwa imani. Kwa imani tunawekwa, tunakuwa kamili.
Hallelujah. Hallelujah, you ask in faith, hallelujah, of the Lord and be blessed.
Unaomba kwa imani kwa Bwana na umebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But so if you abide in me and my word abide in you, hallelujah, the Lord, he makes it clear, hallelujah,
Bwana ameweka wazi kabisa,
that whatsoever you ask, he's going to do it for you.
chochote utakachoomba atatubariki.
He's going to bless you. Amen.
Amen.
Let's go to Matthew 5, 6 and 33.
Twende Mathayo 6 mstari wa
Matthew 6 chapter, verse 33, please.
33. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you.
I'm going to read it.
Hallelujah.
But seek ye first the kingdom of God. This is what you do first.
Hallelujah. Hiki ndio unafanya kwanza.
Hallelujah. You don't have the Holy Ghost
Kama huna Roho Mtakatifu
and you're seeking the Holy Ghost, you seek the kingdom of God first
na unamtafuta Roho Mtakatifu, unatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
and his righteousness. Hallelujah. His word, his holiness, And all these things shall be added unto you.
neno lake, Utakatifu wake, na yote haya utaongezewa.
Amen. Read that, please.
33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen.
Amen.
You seek God first for your blessing.
Unamtafuta Mungu kwanza kwa ajili ya baraka zako, neema zako.
Seek God first for salvation.
Mtafute Mungu kwanza, Bwana Yesu kwanza kwa ajili ya wokovu wako.
Seek God first for everything.
Mtafute Bwana kwanza, Mungu kwanza kwa kila kitu.
Seek God. I encourage you to seek God daily.
Yaani anakupa moyo, mtafute Mungu kila siku.
Daily seek Jesus and his word.
Kila siku mtafute Yesu na neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, every day with Jesus is sweeter than the day before.
Kuna wimbo tunapenda kuimba, kila siku na Yesu ni tamu kuliko siku iliyopita.
Every day with Jesus, I love him more and more.
Kila siku na Yesu nampenda zaidi na zaidi.
Jesus is my keeper,
Yesu ni mtu ananitunza
and him I do adore.
na yeye ninampenda.
Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Kila siku na Yesu ni tamu kuliko siku iliyopita.
Amen. Praise God.
Amen. Amen.
Let us go to Acts, the book of Acts, chapter 17, verses 10 through 13.
Yes.
Again, Acts 17, verses 10 through 13.
Matendo ya Mitume 17 10 mpaka 13.
I would like you to read those, please.
All the way to 13.
Yes.
Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Lakini Wayahudi wa Thesalonika walipopata habari kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Mara hiyo wale ndugu wakampeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko.
Hallelujah. Acts 17:10. And the brethren immediately sent away Paul and Silas by night unto Berea. Hallelujah. Who coming thus went into the synagogue of the Jews. They had left Thessalonia
Walikuwa wameondoka Thesalonia,
because they went into the synagogue and they preached Jesus' death, burial, and resurrection.
walikuwa wamemhubiri Yesu kifo chake na kufufuka kwake.
There was a protest of some that didn't believe,
Kuna baadhi wakakataa injili ile, wakafanya fujo,
and they asked the local magistrate for help because these Christians are turning the world upside down with their doctrine,
wakaomba vyombo vya sheria viwasaidie, kwa sababu hao Wakristo wanapindua neno la, yani wanavyoelewa.
saying that we should work, saying that they have another king other than Caesar, which is named Jesus.
Wakazusha kwamba wanamtangaza mfalme mwingine tofauti na Kaisari ambaye ni huyo mfalme ni Yesu.
So the brethren that were there had safely escorted Paul to the next place, which was Berea,
Kwa hiyo wapendwa mahali pale wakabidi usiku wawapeleke Paulo na Sila mji mwingine unaofuata wa Beroya,
which I perceive was also in Macedonia.
ambao kama kosei vizuri ni ulikuwa pia Makedonia.
Amen.
Amen.
And hallelujah. And during this time, hallelujah, let me read 11.
Wakati huu
This were more noble than the Thessalonians in Thessalonia, and that they received the word. They received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily.
walipokea neno kwa tayari kabisa wafahamu, wakichambua maandiko kila siku.
Hallelujah. Whether those things were so. That's what we have to do as Christians.
Ndicho tunapaswa kufanya kama Wakristo.
We have to search the word daily.
Inatakiwa tuyachunguze maandiko kila siku.
Hallelujah. To feed the Holy Ghost, to feed the inner man,
Haleluya. Kumlisha Roho Mtakatifu, kumlisha mtu wa ndani,
to be able to win a soul for Christ.
kuweza kuwavuta nafsi kwa Kristo.
No word, no power.
Bila neno hakuna nguvu yoyote.
Hallelujah, the devil knows the word and he trembles. He's afraid.
Shetani anajua na yeye neno hadi anatetemeka pale.
Who he is afraid of? He's afraid of those that God gave power to, the redeemed of the Lord. Hallelujah.
Anaogopa wale ambao Mungu amewapa kweli nguvu yake, waliokombolewa na Bwana.
But God has given us power over the devil.
Mungu ametupa mamlaka na nguvu dhidi ya shetani.
After that the Holy Ghost has come upon you, you shall have power.
Baada ya hapo Roho wa Mungu atakuja juu yetu na tutapewa nguvu.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
So these people there in Berea, hallelujah, they were open-minded. Hallelujah. They had a readiness of mind. They daily searched the scriptures, hallelujah, and for their love for God, hallelujah. And it says here in the next verse, it said, but the Jews, hallelujah. Here it is, the devil don't like it when God is getting the victory.
Unajua Mungu, shetani hapendi Mungu akipata utukufu.
Hallelujah. They search the scriptures daily and see if those things that were preached to them was true.
Walikuwa wakichunguza maandiko kuona kama walichohubiriwa ni kweli.
Hallelujah. And therefore, many of them believed.
Hivyo wengi wao waliamini.
The Bible said we persuade men.
Biblia inasema tunawashawishi watu,
But it's a whosoever will in that persuasion.
lakini tukumbuke ni yule ambaye anapokea, ni hiari.
Let them come, Jesus said.
Ndio anakuja kwa Yesu, asema Bwana.
We don't force ourselves on no one.
Hatumlazimishi mtu yote yule kumwamini Kristo, bali tunahakiki maandiko
But we prove the word, hallelujah. We prove what? That salvation is in the name of Jesus.
kwamba wokovu katika jina la Yesu.
Hallelujah. We prove that Jesus is, he's God. He's Lord.
Tunahakikisha kwamba Yesu ndiye Bwana.
We prove the reason of his death, burial, and resurrection.
Tunahakiki sababu yake ya kufa na kufufuka na kuzikwa na kufufuka.
And at the same time, being a witness, hallelujah, of the plan of salvation, to repent and to be baptized in Jesus' name for the taking away of your sins, that you may receive the precious gift of the Holy Ghost.
Yaani tunahakiki kwamba njia ya kuokoka ni kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu na kutegemea kujazwa na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Verse 13, hallelujah, it says, but when the Jews, first of all, number 12, therefore many of them believed, also honorable women and Greeks, and of men not a few. Hallelujah.
Hallelujah.
But when the Jews of Thessalonica, hallelujah, had known or had knowledge that the word of God was preached, hallelujah, of Paul at Berea, they came thus also and stirred up the people.
Amen.
So it's people when in your walk with God and your daily seeking of God's will and his way
Kuna watu katika kutembea kwako na Yesu unaomtafuta neno la Mungu na nia yake, mapenzi yake kupitia neno lake,
through his word, we're sharing, hallelujah, we're being obedient to God and being service to God and being witnesses to God to this world.
tunakuwa watii kwa neno la Mungu huku tukimshuhudia neno lake kwa ulimwengu huu,
Preaching it to every creature that they might be saved.
kuhubiria kila kiumbe ili waweze kuokolewa,
That a soul be, hallelujah, to be saved. Hallelujah, is unto the Lord.
roho zao ziokolewe. Haleluya, amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It's the great commission of all the people of God.
Ndiyo maelekezo na amri kwa watu wote wa Mungu wanaomfuata Kristo.
Thank you, Lord. But you're going to have people that have a spirit of unbelief and disobedience that's always going to stir up trouble and always going to come against you.
Siku zote utakuta wale ambao wasioamini sawasawa na watakaoleta vurugu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. For the Bereans being open-minded
Waberea hawa walikuwa na fahamu zao ziko wazi
to biblical instruction,
kwa maelekezo ya Biblia
searched the scriptures to confirm Paul's preaching,
kuhakikisha mafundisho ya Paulo,
and received the word
na walipokea neno
with open heart and minds.
na moyo mkunjufu na fahamu zilizokunjuka.
Therefore, many believed.
Kwa hiyo wengi waliamini.
On the day of Pentecost,
Siku ile ya Pentekoste,
when Peter gave the plan of salvation, Acts 2:38.
Petro, Matendo ya Mitume 2:38, alipowapa mpangilio wa kuokoka,
Hallelujah.
Hallelujah. They were pricked in their heart, and he gave them the plan of salvation. And the word of God said, as there were three, as many as believed were baptized, 3,000.
Yaani jinsi ambavyo wengi waliamini wakabatizwa kwa jina la Yesu, 3,000.
They were baptized in Jesus' name for the remission of their sins.
Walibatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
And it was a number of 3,000.
Walikuwa kama 3,000.
But during that time, hallelujah, celebration of Passover,
Wakati ule wa sherehe ya Pasaka
there could have been, there I perceive was more than over 100,000.
nadhani ilikuwa zaidi karibu hata 100,000.
Amen. Not everyone will receive the word of God.
Tukumbuke sio kila mtu atapokea neno la Mungu.
And as we get into our lesson, I will explain why.
Nitakuelezea kwa nini somo letu linapoendelea.
Let us go to Matthew 5 and 6, please.
Twende Mathayo 5:6, nitasoma katika jina la Bwana. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Jesus said, "Blessed are they which hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled."
Yesu alisema. Amen.
Have a hunger as you daily seek Jesus' face, as you daily seek the Lord. Hallelujah.
Unapomtafuta Bwana kila siku, haleluya, na neno lake,
Hallelujah. And his word. Hallelujah. And whether in word or deed, do it all to the glory of God.
kwa maneno, kwa matendo, fanya yote kwa utukufu wa Bwana.
Hallelujah. You're blessed because you have a hunger. You want a closer walk with God.
Unabarikiwa kwa sababu unataka kutembea karibu na Mungu zaidi.
In examining God's word and being in God's word, hallelujah, that you'll find your joy.
Ukichambua maneno ya Mungu, ukiwa ndani ya neno la Mungu, utapata furaha yako, amani yako, ukombozi wako, uponyaji, kurejeshwa mwili wako, kurejeshwa fahamu zako.
You'll find peace. You'll find deliverance, healing, restoration to your body, restoration to your mind. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And God, hallelujah, He will, as the more you read, the more you take on of His word,
Na Mungu, jinsi unavyozidi kusoma, jinsi ambavyo unachukua neno lake zaidi, unashiba neno lake zaidi,
hallelujah, the more you will understand of His will and His way, and you will be inclined to, hallelujah, to release the old man and allow God fill you with the new man, which is the Holy Ghost.
ndivyo utazidi kubadilishwa katika nia ya moyo wako, tabia zako, unaachia mambo yale ya dhambi ya kale ya zamani.
That old man is Adam.
Yule mtu wa zamani ndio Adamu, asili ya Adamu,
That new man in Christ is Christ Jesus, our Lord.
na mtu mpya ni kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. And let us go to Matthew 13:15.
Twende Mathayo 13, 13, 15.
Matthew chapter 13, verse 15 and 16. Read those two, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Hallelujah.
That's 15 and 16.
Yes, 15 and 16, please.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
There are these people that hate to hear the word, these people that don't, that they'll agree with you with their mouth, but they already made their decision not to follow or made it in their own decision to go after another doctrine due to their own tradition.
Kuna watu ambao wanakusikiliza, mwingine anakubali tu kwa maneno tu hivi, lakini alishaamua hata fuata unachosema, na mwingine hataki kabisa kusikia.
Matthew, hallelujah.
Wapo watu.
Matthew 15 and 16, 13, verse 15 and 16. It says, "For the people's hearts is waxed gross, and their eyes are dull of hearing, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed."
Yes.
Amen. This is what people do when they don't want to hear the word of God. This is people do when they're not, they don't care about the word of the Lord or about salvation.
Ndivyo watu wanavyofanya wakiwa hawataki kusikia mambo ya wokovu wala kusikia neno.
Amen.
Wanafunga masikio, wanafunga macho.
They close their ears.
Kuziba masikio, wanafunga macho, hawataki kuona chochote, hawataki kusikia, hawataki sehemu yoyote na
They close their eyes. They don't want to see nothing. They don't want to hear nothing. They don't want to be a part of it. Like I said, freely given, freely received.
natolewa bure, napokelewa bure, kama nilivyosema.
Amen. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
The scriptures say, let at any least at any time They should want to see with their eyes
Wasije wakaona kwa macho yao.
and hear with their ears.
Amen.
And the Lord said, and I should, and for them to understand with their heart. Huh?
Kuelewa kwa mioyo yao.
Hallelujah. And should be converted, and I should heal them.
Haleluya, wakaongoka nikawaponya.
So the Lord said, if you have eyes that you want to see
Bwana anasema kama una macho yanayotaka kuona
of his word and of his spirit, and ears that you want to hear
neno lake na roho yake, roho wake, na masikio yanayotaka kusikia
of his word and of his spirit, hallelujah, that you will be converted and that he will heal you.
neno lake na roho wake, utaongolewa na atakuponya.
And I believe that conversion is the infilling of the Holy Ghost.
Anaamini kukombolewa huko, kuongoka huko ni kupewa Roho Mtakatifu.
But the word of God will sanctify
Neno la Mungu litakutakasa.
you. Amen. Sanctify yourself, and the word of God will sanctify you holy.
Tunaambiwa tujitakase na neno la Mungu litatuweka wakfu, litatutakasa kamili.
It's the word that will sanctify you holy.
Ni neno ndio linakutakasa kamili.
Amen.
Amen.
God will sanctify you holy.
Mungu atakutakasa kamili.
Remember, Jesus is the Word.
Kumbuka Mungu, Yesu ndiye neno.
Praise God.
Haleluya.
And let's read, hallelujah. Well, I want to define seek.
Hebu aseme maana neno kutafuta.
The title, again, is Daily Seeking Jesus and His Word.
Kichwa cha habari ni kila siku kumtafuta Yesu na neno lake.
So when you're seeking something,
Kutafuta kitu.
to seek means to go in search of,
Kutafuta maana yani unaenda unatafuta.
to look for,
Unachunguza, unatafuta, unapekua.
to try to discover,
Kujaribu kugundua,
to ask for,
kuulizia, kuomba, kuomba ushauri,
request, seek advice, to try to inquire or gain,
kujaribu kupata au kupokea, kuchunguza, tafuta, uliza, kuangalia, zunguka.
investigate, search, ask, look around, stir up. Amen.
Haleluya.
And when you're in the Word of God, you need to do all of that to find Jesus.
Ukiwa katika neno la Mungu unapaswa ufanye yote hayo kumpata Yesu sawa sawa.
Amen. If you seek the Lord, you will find him.
Amen. Ukimtafuta Bwana utampata.
And the word search is a synonym of it.
Na neno lingine kwa Kiingereza ni kusearch. Kiswahili tuna neno moja tu, kutafuta, kuchunguza.
Hallelujah. Trying to find something
Kutafuta kitu
by looking or otherwise seeking
kwa kuangalia au kwa maneno mengine kutafuta kwa uangalifu
carefully, hallelujah, and thoroughly.
and thoroughly, kwa ukamilifu.
An act of searching for something or someone.
Ni kitendo cha kutafuta mtu au kitu.
The act of searching for someone or something.
Kitendo cha kutafuta mtu, tunamtafuta Yesu.
And we're searching for Jesus. Amen.
Amen.
You draw nigh unto me, and I'll draw nigh unto you. Remember, the Lord said, if you abide in me and my word abide in you, I'm coming. I'm coming to you.
Amesema Yesu tukimkaribia na yeye atatukaribia, atakuwa ndani yetu.
I'm going to be in you. Amen. Praise God.
Amen. Hallelujah.
Amen. Let's conclude part one
Hebu hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu,
of our lesson, Daily Seeking Jesus and His Word.
kila siku kumtafuta Yesu na neno lake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Amen.
God is worthy.
Mungu anastahili.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.